Ngoja baby, ngoja ngoja.
Eh, eh.
Ngoja.
Hiyo
Unajua tuko kwa kamera. Tuko kwa kamera, tuko live kwa kamera. Tuko live kwa kamera. Kama vile mimi nina baba na nina mama na nina ndugu zangu, hata huyu mwenye nimeoa ako na ndugu zake.
yeah. Yeah, hata mm.
Na inafaa nijue ya kwamba ninapomuondoa huyu, kuna mambo mengi sana ambayo nimeharibu.
Mengi sana. Mm. Yeah.
Nimeletea mama shida, mama yake, baba yake nimemletea shida, ndugu zake.
Mm.
Hiki ni kisanga. Sijui kama umewahi patwa baby na scenario katika jamii, unapata ya kwamba mnaomboleza kitu ambacho hakikuwa ni kitu ambacho kingezuiliwa.
Mm. Yeah.
Hizi vitanda ziondolewe zote, turudi tule tutanda tulikuwa tuko size hii, twa 3.5.
Uh-huh.
Kale ukilala kule na mimi nikilala huku, sote tunakuja katikati.
Muna
Lakini kikiumana sana, mpenzi mtazamaji, wewe jitwike kwa kiti.
uh-huh. Good morning, good afternoon, good evening, depending on what time you're watching us. This is the show, The Bartons, and today I'm here. My name's Rehab Barton. Leo wacha nijiintroduce. Maana the other time nilipatiana leakage ndio nikaintroduciwa. My name's Rehab Barton and with my
Tafadhali
No.
tafadhali tafadhali.
Wacha nijiintroduce.
Baby, ngoja kunifanya hivyo.
Alafu wewe nitakuintroduce. My name is Rehab Barton and tuko hapa na my better half.
Hujaipea leakage?
My king of my empire. Hiyo ndio ilikuwa yangu. My king of my empire.
Mimi nilitoa wapi?
Karibu.
Wapi?
How are you? To our studios today. You alright?
Yes.
The other time unajua show ilikuwa moto.
Yes.
More fire.
Niko poa?
Uh-huh.
Yes.
Uko sambamba?
Niko vibaya sana. Nilikuwa nangoja hii show vibaya sana. Ile ingine unajua haikuisha vizuri. I hope leo itaisha.
Tutajaribu.
I hope.
Ai, lakini hatuwezi endelea mahali tuliachia bwana.
I hope, eh?
Kweli tutaendelea?
Kwani tulimaliza?
Ai, hapo ilifika tuliweka alama za dukuduku.
Si watu wanasema sijui watu wanasema sijui haikuisha, sijui ilifanyika nini, sijui ikaenda aje.
So ni either to be continued ama mujijazie. Uh-huh.
Anyway, karibuni sana kwa The Bartons Podcast.
Mhm.
Yeah, The Bartons Podcast tuko hapa ili tukaweze kusaidiana katika maisha haya na sana sana ya ndoa.
Mm. Kabisa. Hapo ndo tumeshikilia sana.
Yeah, tuko hapa tusaidiane, wale wako kwa ndoa, wale wamekaa miaka 50, miaka 40.
Mm. Hongera. Wa 50 na 60.
Hao ni wazazi wetu.
Heko.
Hao ni wazazi wetu.
Mm.
Si rahisi.
Mm.
Si rahisi.
Eh? Inaambiwa ni long suffering.
Suffering, oho. Inaitwa long suffering. Na ndio ujue ni long suffering, ni long suffering.
Lakini pia kila kitu by the way, unajua kila kitu kinakuanga na
Ngoja, sasa hapa kwa kitanda tulimaliza aje?
hapo kila mtu inakuanga kuna wakati kuna season. Kuna season saa ingine ile wakati mko na ile
Ama mtu alale kwenye anataka.
saa ingine unaita siku hizi ilibaptiziwa hiyo story. Ako ka segment ako katika nyumba. Heated fellowship.
Nini?
Wakati mko na heated fellowship.
Mnasoma vibaya sana. Masomo hata inaharibu.
Ati heated fellowship.
Maanake kila kitu mnakibatiza.
Wakati ikifika hapo, si ati by the way, we are not talking about perfect marriages.
Kuna perfect marriage.
Sasa hapo ni mtazamaji yeye hapo atajua.
Iko.
Mimi kwangu hakuna.
Kwani yako ikoje?
Ni kuvumiliana.
Ndio hiyo long suffering.
Kwa sababu hapana kuvumiliana. Patience. Kuvumiliana. Kwa sababu one thing, unajua kwanza hata tumeanza katikati. Tunafaa hata tuanze pale mwanzo.
Ni katikati. Mwanzo ilikuwa ni wapi?
Lakini tutaendelea tu. Kwa kitanda tulisema wakati mtu ako na heated fellowship. Sasa wewe ukisikia utalala kwa kitanda, utasikia utalala kwa kiti. Sasa hiyo ni shauri yako.
Na bado tunaenda mbinguni.
Lakini tena inasemekana msilale kama hamujasalimiana, hamjasameheana.
Hiyo nayo ni ngumu.
Ni ngumu.
Achani tuongee ukweli.
Kuna wakati saa ingine ndio mtu anatakana cool down.
Acha twende mbinguni, twende mbinguni, my dear wife, twende mbinguni, tuache kudanganyana.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna wakati utafika hata hiyo msamaha hata hukumbuki. Na bado tumeokoka.
Oh, ukumbuki. Kwa sababu mwingine anaona ni kama hajakosea.
Unajua hasa issue inakuwaga ya kwamba, na nimekuja kuona ndio ile kitu mbaya sana.
Mm. Mm.
Wakati mume na mke wakikosana, inahitajika wanaongea.
Mm. Mm.
You see, wanaongea.
Mm.
Kwa sababu tusipoongea, wewe kuna vile utafikiria ninawaza na kuna vile nitafikiria wewe unawaza.
Mm. Yeah. Mhm.
You see sasa.
Mm.
Sasa tukicombine hivyo kinalipuka.
Mm. Kina kuna waka moto.
Lakini sasa tukija pamoja tuongee, utapata haya.
Yeah.
Hata vile nilikuwa ninakuwaza sio venye ilikuwa, vile ulikuwa unaniwaza hata mimi pia sikukuwa huko.
Mm. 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 Mm.
So tukija kwa meza tuibwage inakuwa rahisi.
Mm. Sasa hapa tumeagree kitu moja. Boma sio perfect.
Hakuna boma hakuna marriage perfect.
Hakuna marriage perfect. Ni kuvumiliana. Kwa hivyo hapo tuko pamoja.
Hakuna marriage ni kuvumiliana na msamaha.
Mm. Na msamaha.
Yeah, I think hizo ndizo nguzo za marriage.
Hizo ndo zimebeba ndio, yeah. Mm.
Yeah, kusameheana na kuvumiliana.
Mm. Kuvumiliana.
Kwa sababu ni lazima nikuvumilie na wewe univumilie, unisamehe na mimi nikusamehe, kwa sababu hatukutoka tumbo moja.
Mm. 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 Yeah. Hapo kwa tumbo hapo.
Umeona eh?
Mm.
Na hata kama tungetoka tumbo moja, hata wale wametoka kwa tumbo moja, saa ingine wanapigana.
Mm. Bado wanadifa. Mm. Kabisa.
You see?
Mm.
Na ni damu.
Yeah.
Sasa niangalie hasa mtu si damu yako. Si ni neema?
Mumeunganishwa tu na upendo.
Ni neema.
Na upendo unaweza isha.
Ni neema. Ni neema. Ni neema.
Ni neema ya Mungu.
Lakini kikiumana sana, mpenzi mtazamaji, wewe jitwike kwa kiti.
Mhm. Ama unyamaze, amani idumu. Eh?
Nimekuja kuona hizi nyumba siku hizi tuko nazo.
Uh-huh.
Hizi nyumba, unaona hizi nyumba tuko nazo za 3 bedroom, za 2 bedroom, hizi za 1 bedroom, hizi nyumba hata zinaharibu ndoa.
Mm. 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 Ah. Tena.
Yaani zinaharibu ndoa.
Uh-huh.
Na hii kitanda ya 7 by 7 zinaharibu ndoa.
Uh-huh. 6 by 6 bwana.
By the way inafaa tuongee na serikali.
Uh-huh.
Hizi vitanda ziondolewe zote. Turudi tule tutanda tulikuwa tuko size hii. Twa 3.5.
Uh-huh.
Kale ukilala kule na mimi nikilala huku, sote tunakuja katikati.
Muna either umekasirika ama hujakasirika.
Ama hujakasirika, ukigeuka kule unaanguka.
Una
So wewe utabaki tu hapa, remain here. Mwisho mwisho mnapatana huko huko.
itabidi umeongea huko huko.
Mnapatana manake huna kwa kwenda. Karumu ni kamoja.
Lakini Sasa hizi za 4 bedroom, 5 bedroom, unajua kuna visitors room.
Sasa hii tukiudhana, mara unaenda sitting, mara unaenda sijui wapi, unakaa wapi, unasikia mlango imefungwa pa, ukishtukia mtu ai hapana.
Mnapatiana space.
Sasa hata hii space ndio inaharibu maneno. Hii mambo ya serikali inafaa iangalie. Turudi tule tunyumba tu watu walikuwa nao tule twa kwanza, kale kanyumba tu.
Mhm. Ka self confused.
Kayako ka self con. Kalikuwa hata kama ni confused but kalikuwa kazuri. Huna kwa kutorokea. Ukienda kona ile unanipata kona hii. Ukija katikati niko hapa center. Lakini hasa hiki kinyumba unawacha bedroom peke yako.
Yeah.
You see? Ama hata kama hutaacha bedroom peke yako, hii kitanda ya 7 by 7, huyu akilala kule hata hujui kama wako.
Yeah. Mm. Mm. Lakini sasa juu sasa tunaongelelea kuhusu hizo heated fellowships na tunaongelelea kuhusu ndoa. Sana sana ni nini huchangia? Kwa sababu one, nimekuja ni huwa saa ingine mi huwaza. Wewe si unajua mi meditate.
Wewe hata unatuitaka mkutano kwa meditation. Tunakaa tuna meditate.
It is good to have that, kukuwa na hiyo flashback, na kuangalia mahali mumetoka na mahali mumefika. Kwa sababu hata nikwambie, kama kuna kitu tamu ni wakati watu wanaanza kupendana.
No.
Hiyo hata ndio maana unasikia you are the only being in my githeri, you are the air that I breathe, you
Ati
are the fish in my ocean.
you are the only nini being.
You are the only being in my githeri.
Na si matusi.
Yaani ni venye uko valued, you know? Venye uko valued.
Saa hiyo ni wewe kila kitu.
Ai, sasa ni wewe kila mapenzi ikianza inakuanga moto moto.
Yanaendaga wapi?
Sasa hapo ndo ninataka tukuje hapo.
Mapenzi haya. Haya.
Kwa sababu kuna mahali huwa inafika
Na by the way, kwanza unajua mapenzi ya simu ni matamu sana.
long distance.
Ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Na by the way, ukikosana na mtu wako, hii mapenzi ya distance usiyakubali sana. Manake hajabadilika.
Yaani unakuta by the way kuna seriously on a very serious note. Sasa hapa ndo nataka tujue ni nani huwa anachangia ama ni nini huwa kinaendelea. Kwa sababu wakati watu wanapendana, we angalia sana. Msichana, mvulana wameanza mapenzi. Hey, simu asubuhi, umeamka sweet, umeamka babe, umekunywa breakfast, umeenda kazi, umeoga, hey, all that. Lunch, oh my darling, umeenda lunch kama hujaenda, nikupeleke lunch, all that stuff, eh. Saa 10, job imekuaje? Umeshinda poa, Si ndio?
Unaona vile nikakuangalia?
Sasa tunaendelea, eh.
Ninakumbuka.
Usiku usiku, oh my darling, umekula.
Ninakumbuka. Zile siku za zilikuwa ni store bonus ama zilikuwa ni nini?
Safaricom wakati walikuwa wamepeana free calls.
Zilikuwa ni nini zilikuwa ni free kama ni free messages za usiku.
Hata calls, ukumbuke tulikuwa tunaongea mpaka saa ngapi?
Za usiku watu hawalali.
Masaa mangapi? Ni guju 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 guju.
We umeenda bedroom unanungunika nungunika huko, watu wanashindwa wananungunika nini? Kumbe unajenga empire.
Eh? Dina ndio hiyo. Umekula dina my darling. All that mapenzi. Love you, love you, eh. Umelala, eh? Kata, si kati mpaka ukate.
Imagine. Can you imagine?
Mapenzi saa hiyo
Mapenzi na yalitoka wapi?
inakuwa more fire. Saa hiyo unasikia kama hata unaweza paa.
Ni mobile. Unaweza hata ukatokea kwa dari ukarudi asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Yaani zile nambari za simu zenye unaweza pigiwa. Mpaka hata unajua tu saa fulani nitapigiwa, saa fulani nitapigiwa. Na hutakosea sana.
Hukai mbali, uchezi mbali, unacheza kiwewe.
Utajua tu utapigiwa. Anytime utapigiwa simu. Na saa hiyo hata hakuna, huwa hakuna hata kukosana.
Hamwezi kosana.
Saa hiyo hata hamwezi kosana.
Hamwezi kosana kwa sababu baby mko mbali.
Hivyo. Lakini si hata kwa maongezi pia watu wangekuwa wanakosana.
Maongezi
Labda uongee kitu yenye sifurahii.
unajua ile shida huwa inapatikana watu wakishaoana. Watu wakishaoana, kitu cha kwanza sasa mnaingia kwa nyumba, mnaingia kwa ndoa, alafu mko pamoja. Unaona sasa? Na mkishakuwa pamoja, kule nyuma kule, maybe kulikuwa mtu, baadhi ya hawa watu wawili, maybe kuna mtu mwenye alikuwa anafichia mwingine white. Wajua kuna watu wanafichaga white. Sasa akija ndani ile white haiwezi ficha tena.
Hawezi ficha tena.
So yule hakuwa anajua kama huyu huwa alikuwa anaficha white. So akija kwa nyumba kuna mambo ambayo hasa yanaanza kutokea.
Kutokea.
Huyu mtu hasa anaanza kutoa ile mask yenye alikuwa amevaa inatoka. Sasa ikishatoka unapata ya kwamba haya, huyu mtu vile nilidhania.
Anakuwa yeye sasa.
Sasa anakuwa ni yeye. Sasa anakuwa hawezi badilika na ni yeye. Sababu nimeshuhudia hata ndoa mbili na si mbili na si tatu ambazo zimeharibika. Kwa sababu msichana anaolewa na kijana anadhani vile alivyokuwa anamuona kule.
Kila Jumapili.
Kila Sunday akija akipiga ndaramana mambo kama hayo, akimwona kanisani anarukaruka, agagecirwo na moka nyumba no arerukarukaga. Nwanyita riu. So akija nyumbani kwa ndoa kuna unapata sasa vile msichana alivyodhania ama vile kijana alivyodhania, huyu msichana ako anapata sivyo. Lakini badala ya wakae pamoja sasa waanze maisha mengine, kwa sababu maisha ya courtship na maisha ya ndoa ni tofauti sana.
Sana.
Yes, you see. So yale ni mengine, na mkisha yapita yale mnaingia kwa ndoa. Sasa mnaanza maisha mengine. So mkianza maisha mengine sasa hapo ndipo inahitajika hawa wawili wajue ni wapi inahitajika tupambane mpaka ndoa yetu isimame. You know?
Sasa hapo ndio maturity inaingililia.
Inaingililia.
Na kama umekuwa nyote wawili mlikuwa mmeamua.
Na ndoa kuharibika, kama saa hii ndoa iharibike na shetani ashindwe. Kwa mfano sasa tushindwe na hii ndoa yetu, sifai ni kulaumu wewe.
Sisi wote wawili.
Tumechangia.
Yeah.
Kama ulichangia 100, nimechangia 70. You see, kama nilichangia 50, ulichangia 200. So ni sisi sote. Na inahitajika sasa tuangalie ni nani na tuangalie ni vipi ambavyo tutakaa tujadiliane na tujue mimi makosa yangu. Na hapa hasa ndipo unaona panaingilia msamaha. Panakuja msamaha.
Kabisa.
Ya msamaha sasa unaingilia, ukija ukisha keti unaanza kujiuliza, mimi katika hii ndoa yangu nimechangia wapi ili ikaanguke? Mwenzangu naye amechangia wapi ndio ndoa yangu ikaweze kuanguka?
Amechangia wapi?
So inafaa tukaweze kuangalia katika both sides ya mume na mke. Tusilaumiane, kwa sababu tukilaumiana kitachafuka. Mtu mmoja aliimba, mtumia angeuka iguru na muthuri oke iguru, sasa kinaharibika. So inahitajika mmoja atulie. Akishatulia atapatia yule mwingine nafasi. Ni ile sijui umeita nini hapa.
Yeah. Maturity.
Kuna kitu ya kuondokeana.
Oh, space.
Hiyo space.
Mm.
Ukimpatia space, sasa hiyo ni time ya kujirudi.
Mm. Mm. Lakini hata kabla tufike hapo kwa space, ile kitu ningeambia mtazamaji ama kijana msichana mwenye sahii ako kwa courtship, kenye anaona kinaendelea sahii asidhani ndio kitaendelea. Wacha tuambiane wazi. Kwa sababu sasa wewe ushaingia ndani ya nyumba. Sasa kama wewe leo umenipigia simu mara ngapi?
Sasa ninakupigia simu ya nini na tuko naye hapa?
Exactly. Si unaona?
Sasa si tuko hapa.
Si unaona? Na hata nikienda kazini utanipigia simu saa ngapi? Tumetoka kitanda nyumba moja. Si tumeambiana good day, good day.
Ni good.
Sasa si tunangojana mpaka jioni.
Ni.
Tupatane.
Si tunaonana. Sasa ile ya kule unajua ilikuwa ni bahati nasibu.
Kuna mambo seriously zinaisha. Kuna mambo zinaisha. Na tunakwambia hapo ndio maturity inaingililia.
Sasa ilikuwa ile mlikuwa mnachukua chance wakati imepatikana.
I know.
Ya, sababu si wakati wote inapatikana.
Lakini sasa unajua sasa sisi kama female.
Lakini pia unajua hata hii ya ndoa inafaa simu zipigwe, unajua.
Kabisa na mpaka messages.
Ya, inafaa zipigwe.
Kwanza kuna message zingine ulikuwa ukiamuka hivi unakuta message.
Wewe.
Sisi.
Oh. Ile ya asubuhi
Unasikia kuna mtu nakwambia hajalala akikuwaza.
na ya kulala. Ni unawaza mtu.
Hivyo.
Lakini hata hivyo hata sasa unawazwa tu. Hata kama message maybe haiandikwi lakini bado unawazwa.
Lakini sasa mbona saa ingine huwa haionekani?
Ni nafikiri ni mambo na vile mambo yanaenda.
Mambo mengi.
Yeah, I think
Lakini unajua tunafaa kuwa, mzungu anasema kukua intentional.
nafikiri ni mambo.
Mm? Mzungu anasema tukue.
Pia hali, I think hali na wakati. Kwa sababu kwa mfano my dear, umekesha kazini.
Mm.
You understand?
Mm-hmm.
Umekesha kazini na ukishatoka kazini umefanya kazi zaidi ya masaa 10, sitarajii uje asubuhi tuanze pilika pilika za pukuru pukuru.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, ni nikupatia nafasi upumzike.
Mm-hmm.
Mwili umechoka, mawazo yamechoka.
Mm. Mm.
You see? So nikupatia nafasi yako upumzike.
Mm-hmm.
Kipindi kile ulikuwa wewe ni msichana, uko fresh, mawazo yako fresh.
Mm-hmm. Mm.
Kama kazi unafanya ni kuosha nyumba, kufua nguo na kupika.
Mm.
It was that. You see, haikuwa beyond hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nami niko pale peke yangu kwa kakibanda kangu, niko pale.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Customer akikuja akose kukuja niko pale.
Mm.
You understand now?
Mm-hmm.
Lakini sasa wakati kama huu, simu hata wakati mwingine huruhusiwi kuishika kwenye unafanya kazi.
Mm. Lakini sasa hapo tuongee kuhusu sisi na hao wengine wenye saa hizi kijana labda anafanya kazi, msichana anafanya kazi.
Unajua sasa wanaweza sema, wanasema wanaweza wakasema hawa wanatuambia wao wanafanyaga. Unajua ni vizuri kuambia mtu ukweli.
Uh-huh.
Wenye huko sisi tulikuwa tunafanya, lakini pia si wanakuandikia message hata saa hii. Usidanganye watu. Maybe tu usiniuze hapa.
Simu iko hapa.
Usiniuze, angalia, ninakuandikia message.
Simu unaniambia?
Nimefika kazini, ushinde poa na nimekuambia pale pia nikitoka.
Good.
Nikipata ka break, ninakujulia hali.
Kukua intentional.
Nikipata ka break kakipatikana na uko hapa nyumbani.
Uh-huh.
Unajua wakati mwingine siandikage kwa sababu ukikesha nikikuacha hapa already umelala.
Uh-huh.
Lakini sasa najua umekuwa na annual holiday. So ninajua ya kwamba wewe uko fresh.
Uh-huh.
So ukiwa fresh, message hata inaingia tu kama umeisoma. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So ni kuwa
Intentional.
intention.
Yeah.
Yeah, ni kuwa marriage mpaka ziwork.
Marriage inataka hivyo.
Marriage mpaka ziwork.
Lazima.
Yeah, marriage mpaka ziwork.
Hiyo ndio tunahubiri.
Lakini pia ikishindikana toka.
Hey. Sasa hapo itashindikana juu ya.
Baby kuna inashindikana. Inashindikana. Na ikishindikana usilazimishe.
Kwa hivyo kuna zenye zinashindikana.
Zinashindikana.
Kama umejaribu.
Ziko zinashindikana.
Nyote wawili mmejaribu.
Kama juzi kuna rafiki yangu ameniambia juzi, ameniambia rafiki yake, kuna rafiki yake ambaye si ni rafiki yake, hapana.
Mm.
Ya, ni rafiki yake ambaye dada yake ameuawa.
Oh dear.
You see, wamekosana na hawajakaa sana tangu waoane.
Mm-hmm.
You see? So yule mwanaume sijui alishikwa na nini, akamgonga, akamuua.
Mm. Mm-hmm.
Yule kijana tulikuwa tunakaa naye Nairobi kitambo, ni rafiki yangu ya kitambo.
Mm.
Na sasa wako katika hali ya maombolezi. Lakini sasa ile swali wanajiuliza, mbona hakwenda huyu msichana?
Mm. Mm.
Mbona hakukimbia?
Sababu kuna wakati unaweza ukaangalia baby, okay, hatu advise watu waachane, lakini unaweza ukaangalia ukaona hapa hakuna ndoa.
Mm. Mm-hmm.
Na ndoa za wakati huu si kama zile za wazazi wetu. Okay, mama zetu walikuwa wanapigwa, lakini nafikiri walikuwa wanapigwa waki, si unaona unazijua.
Zilikuwa salamu za asubuhi.
Walikuwa wanapigwa katika hali ya kuangaliwa. Wanapigwa, mzee anapiga bibi, anamrudisha akimwangalia, hampigi amuumize.
Wanarudisha, ya urudishe ndani.
Lakini za wakati huu mtu anakupiga na kuua.
Ma stress.
Si ma stress, ni shetani. Si stress.
Mm.
Hapana, ni spirit.
Za kuuana.
Si stress. Kwa nini uwe mtu? Kwa nini ifike mahali uwe msichana wa mwenyewe?
Mm.
Kwa nini umuue? Kwa nini nasikia kama napandwa na hasira? Kwa sababu sasa, kwa nini huyu msichana ulimtoa kwao?
Wacha mimi pia nikunywe tu maji.
You see, hii hata sijui imenitoka wapi. Ni huyo jamaa amenikumbusha. Umemtoa huyu msichana kwao akiwa mzima. You see baby, huyu msichana ako na baba, ako na mama, ako na ndugu zake, ako na brothers, ako na macousins.
Mm, ndio. Mm. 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 Mm.
Wewe sasa umemuoa, yuko na ndoto.
Mm. Yeah.
Maybe huyu mwenye umepiga ukaua angezaa president mwenye atakuja kuokoa nchi miaka ile.
Mm.
Wewe sasa umemuondoa. You see?
Mm. Mm.
So inahitajika tusiwe wanaume, tusikue inaitagwa nini? Hii kujipenda, tusijipende.
Na, mm.
Tusijipende.
Kama iwako wewe ondokea tu mtu.
Tusijipende kama vile mimi nina baba na nina mama na nina ndugu zangu.
Ondokea msichana wenyewe. Yeah, hata
Hata huyu mwenye nimeoa ako na ndugu zake.
mm.
Na inafaa nijue ya kwamba ninapomuondoa huyu kuna mambo mengi sana ambayo nimeharibu.
Mengi sana. Mm. Yeah.
Nimeletea mama shida, mama yake, baba yake nimemletea shida, ndugu zake.
Mm.
Hiki ni kisanga. Sijui kama umewahi patwa baby na scenario katika jamii, unapata ya kwamba mnaomboleza kitu ambacho hakikuwa.
Mm.
Ni kitu ambacho kingezuiliwa, lakini kimekuja na hamwezi mkakizuia.
Yeah. Yeah.
Nimekumbuka my sister. Kuna my sister, sikumbuki ni mwaka gani, sitaki nimtaje hapa, lakini leo hii tunavyoongea hatungekuwa na yeye.
Mm. Mm.
Ni Mungu alimsaidia.
Mm.
Kuna mwanaume alimuoa, na ni ile tu wanasema kwamba nikitoka watasema nani, watasema nini, nikitoka nikitoka watasema nini.
Mm. Society. Hiyo stigma, yeah.
Unaona sasa, nikienda watasema nini, watasema nini.
Hiyo stigma. Mm.
Sasa ukikufa watasema nini?
Watasema nini? Watakuzika. Na wa kwanza watasema ulikuwa mjinga.
Si ndio?
Mm.
My sister aliolewa na wakawa wanapishana na yule na kile kimwanaume, na ninafikiri yule mwanaume alikuwa anavuta bangi, you understand?
Mm.
Na ilifika mahali jioni moja akamvamia
Mm.
na alimgonga, alikuwa amuue.
Mm.
Mishoni yake ilikuwa ni amuue, kwa sababu alimgonga chuma, alimgonga kichwa na chuma kumugutha piu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ile bahati alikula ni kwamba alimgonga akaanguka.
Mm.
Alipoanguka, kama sijasahau, alipoanguka wakarudiana, wajue vile watamfanya, na ni kama wakaanza kusema kwamba sasa amekufa, lakini akarudi hali yake ya kawaida kidogo, Mungu akamrudishia nguvu kidogo, akaweza kukimbia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alipokimbia alipata kuna nyumba ya jirani, hakuwa karibu na hakuwa mbali sana, akaenda akaingia kwa mvunguni mwa kitanda.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yule jirani akafunga mlango, wale wakaja wakasimama kwa mlango, yule akakataa kufungua.
Mm. Mm. Mm.
My sister alikaa hospitalini sijui ni siku ngapi, akawa hajielewi mpaka Mungu akamrudishia fahamu.
Mhm. Mm. Mm.
So ndoa kama ile, my dear wife, ukiona haiendi, please enda.
Haiendi. Eh, hiyo ni ukweli.
Enda.
Hiyo ukiona mm.
Wacha tuache hii mambo ya kusema na tuache hii mambo ya kusema watasema nini, akina nani au
Mm. Mm. Watu na hata mkai nao na saa ukiuliwa watasema we ni mjinga, ulikuwa umekoja hapo mpaka uliwe.
ni nani hawa watasema nini, akina nani, si ndio? Si ndio? Mara sijui unasema, unajua kuna shida za wamama wanasemaga, oh, niko na watoto wataachiwa nani?
Mm.
Angekwama angetigirwo.
Na I know society bado tu watalea.
Huyo mwanaume akikufa hutalea watoto?
Ai, utalea tena vizuri, utawalea.
Si utawalea? Utawalea.
Kama imeshindikana, imeshindikana, sawa. Ndoa kama imeshindikana, imeshindikana. Lakini sasa tunataka kuadvocate ndoa zenye zinawaka. Ni nini imefanya kwanza hii yako ikawaka?
Ni maombi.
Maombi one.
Ni maombi na
Lakini pia watu wanasahau neno. Unajua Biblia inasema
maombi. Hii ndoa yetu ilijengwa na maombi.
whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor from God.
Jehova. Hii yetu, hii nayo ni maombi.
From day one. Hii ni maombi.
Mhm.
Na wanasema kilichoanzishwa na maombi kinaishi na maombi.
Mhm. Kinaishi na maombi kabisa.
So hatuwezi kosa kuomba. Tukikosa kuomba kinasambaratika kwa sababu kilijengwa katika misingi ya maombi.
Mm.
So ni lazima watu wapende, wanandoa, ni lazima watu wapende Mungu, sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Mm. Mhm. Yeah.
Na kama Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa,
Mm.
ni lazima wapende huyo ambaye alianzisha ndoa ili ndoa zikaweze kusimama, ili shetani asipate nafasi ya kuja kuvuruga ndoa, kwa sababu tutakapokosa kuomba, tutakapokosa kulisoma neno, hatutoelewa mapenzi ya Mungu na maisha yetu, na tutakuwa watu ambao hawajielewi, tutakuwa watu ambao wanatapatapa hapa na pale.
Alianzisha ndoa. Yeah. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Lakini tukiishi katika maombi, ndoa zetu zitasimama.
Mm. One ni maombi, two ni upendo.
Upendo, upendo, upendo ule wa kwanza.
Ukumbuke upendo ule wa kwanza. Ni nini?
Tonilengalila toni tonilengalila toni.
Ni, ah, ah. Ni upendo ule ule, upendo ule wa kwanza.
Oh, upendo wa oh, si wa ngalila tu.
Ah, ah. Upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Hiyo ni yenu.
Sasa hiyo
Hiyo ikitungwa siku kwa si wa miaka hiyo.
nyimbo za kitambo hizo na zilikuwa ziko na maana sana. Eh?
So ni upendo.
Upendo kwa sababu sasa lazima vile tu tuliweza tukasema lazima tuvumiliane, kwa sababu sasa mi nimelelewa vingine na wewe umelelewa vingine, lakini kuna ile upendo yenye ilituleta pamoja. Na kwa ndoa unaweza experience mambo mingi sana, kwa sababu sasa wakati tulikuwa mbali tulikuwa hatujuani, lakini sasa ile tumekuja pamoja tumeanza kujuana, na niko na udhaifu na uko na udhaifu, so lazima tu blend. Hata wale wamekaa miaka 70 si ati kuna mambo ngumu wamefanya, ni kusameheana
Na watu wakioana na hawajaokoka wafanye nini?
wakioana na wajaokoka, lakini bado wako na wanajua kusameheana.
Oh. Na wanajua maombi.
Eh? Hata mwizi kabla aende kuiba si anaombanga?
Siku hizi wanaomba. Lakini pia wanaombaga Mungu awasaidie.
Anasema Mungu, Mungu nisaidie.
Ndi ka Ngai nĩaiguaga mahoya macio no rĩu no sawa sawa.
Hata anasikia bado ni wake, bado ni watu wake.
Kwa hivyo sasa watu wasameheane.
Kusameheana, that is key. Maombi, that is another, because hatuwezi sema ati marriage yetu.
Kuna mahali unaweza ukafika ukasema hutamsamehe mke wako ama mume wako.
Hiyo ni swali kubwa. Lakini unajua kama unasoma maandiko ni hakuna, kwa sababu niliambiwa usalimiane mara 70, 70 mara 70,
Na jibu ni hakuna. Jibu ni hakuna. Ya, hakuna. Jibu ni hakuna. Jibu it is no.
hakuna kosa yote.
Hakuna makosa, huwezi ukasamehe mtu. Biblia inasema, my dear, upendo unaficha dhambi nyingi. So hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwamba huwezi ukanisamehe.
Mm.
Hapana. Upendo ukikua, hai,
Mm. Kwa hivyo wale wasameheani upendo hakuna,
umepungua.
umepungua.
Umepungua. Umepungua unless, maybe niseme unless umejaribu ikashindikana, kwa sababu unaweza ukajaribu.
Kumpenda
Yeah. Na pia kumsamehe.
na kumsamehe.
Rĩu nĩ ũrĩgĩsameheaga mũndũ ũmũthĩ rũciũ agacoka.
Ah, oh.
Ũgagĩsamehe ũmũthĩ rũciũ agacoka.
Hiyo nao ni ngumu.
Sasa si unaona inakuwa ngumu.
Mm.
Yeah.
Kuna ile unasamea huyu mwenye amekosea, ako sincere ana mm.
Unajua kuna ile sincere. Yeah, kuna ile sincere. Unaona hakutaka. Ameteleza tu lakini hakutaka. So unamsamehe na mnaendelea na safari ya maisha katika ndoa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini shida ni kwamba sasa nikusamehe leo ama unisamehe leo, kesho pia unipate na ile hali.
Mm.
You see? Na unaona sasa tukikosana, tukisameheana, kuna ile kureconcile.
Mm.
Tukirudi pamoja tena, ile hali ikirudi tena, ina separate maisha yetu.
Mm. Mm.
So haitakuwa poa.
Mm.
Hapana. We have to be serious.
Mm.
Yeah.
Na msamaha.
Yeah. Kama ni kusamehe unataka kusamehewa, be serious. Be sincere.
Oh, be sincere na be serious.
Yeah, be sincere. Na be serious, yes.
Na
Marriage si kitu ya kubahatisha.
kwanza mpaka umeamua.
Marriage si karata.
Mm, si karata.
Hii si karata.
Mm.
Ukitumbukia wanasemaga ni tu ni ile sijui ni college huwa unapewa certificate
Mm. Kabla hujaanza class.
kabla haujahitimu. So ukiingia kwa marriage ni ukuwe umemaanisha.
Mm. Huko umemaanisha nini unafanya.
Yeah, ukuwe umemaanisha na ukuwe sasa huja kuja kuharibia mtu mwenzako maisha, sababu kuna watu wana pepo.
Yeah. Mm.
ya kuharibia wengine maisha.
Yeah.
You see?
Mm.
Yeah, unakuwa uko serious na kenye unafanya.
Yeah.
Ujue ni a life thing.
Mm.
Yeah.
Na kitu ingine pia kenye kimenisaidia ni kuacha kuweka watoto hata katikati. Unajua kuna watu weka watoto katikati.
By the way nikuulize.
Mhm.
Hii ya watoto imekuja. Ngoja nikuulize. Watu wakipendana, watu wakipendana, profaili zao wanaweka, mtu anaweka msichana wake ama mke wake na msichana ama bibi naye anaweka bwana.
Eh, eh, mm,
Unajua kuna ile mnaoana bado hamjabarikiwa na watoto.
mm, mm,
Unaweka profaili yangu na mimi naweka yako.
mm. Sasa hapa tuko kwa profile picture.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Tumeingia kesi.
Ngoja.
Eh, eh,
Ngoja. Haya, mtoto amezaliwa.
mm.
Tuko hapa kwa separation.
Eh,
Wewe hata ni umeleta hii.
eh, eh.
Bwana asifiwe sana. Tuko hapa kwa separation.
Aha,
Sasa mtoto, tumepata mtoto wa kwanza.
aha.
Mtoto wa kwanza akiingia, ninatoa picha yako, ninaweka ya Banis.
Mhm. Mm, naweka mtoto. Aha.
Kwa nini huwa inafanyika hivyo?
Si mbaya.
Eh?
My own opinion si mbaya.
Inaonyesha nini?
Ati inaonyesha nini?
Kwa nini nilikuwa nimekuweka?
Si kwa sababu mimi ni wako.
Ehe.
Mi ni wako, si ndio?
Ehe.
Kwa hiyo gedhaa mi ni yako, mi ni wako.
Ah, baby huwezi sema hiyo gidhaa.
Kwa hiyo gedhaa kabla wengine wakuje.
Au hawa watakuja watatuacha.
Ha watoto. I know. Lakini juu wako lazima ufeel u appreciate. Awena umeleta siasa ingine sasa.
Tafadhali hii kitu naona kama pia hii kama inaelekea ni kama hey, ni kama inaelekea huko huko.
Sasa wewe wa profile picture ushakasirika. Na hii ya kitanda.
Kitanda gani?
Hawa watu wenye wanalalanga kwa kitu wakishapata mtoto, mtoto analala katikati.
Yote ni the same. Ah ah, hii ya kitanda, hii ya kitanda mtoto kulala katikati ni asianguke.
Hapana, simweke kwa ukuta.
Na yekogwa.
Kwa ukuta.
Yagegwa.
Kwa ukuta.
Kwani vitanda za siku hizi zinawekwa kwa ukuta?
Si huyu itabidi mmesongesha mweke kwa ukuta.
Na si anawekwa katikati ndio ukigeuka anamuona na baba akiangalia anamuona.
Na akimlalia baba.
Nani? Baba hawezi lalia mtoto.
We, mama ndo hawezi lalia.
Hawezi lalia mtoto. Ngoja tuje hapa kwa profile picture. Kwa nini nimebadilisha picha yangu yako?
Umeweka ya mtoto.
Kwa nini?
Si ni mtoto wako?
Na wewe?
Si mimi ni mke wako?
So nafasi yako imeenda wapi?
Haijaenda mahali.
Na mbona nisiweke wawili?
Si basi uweke watu wawili.
Mbona nisiweke nyote?
Hiyo nao ni kucrop.
Hii ni serious case.
Ah, sasa hii serious case wacha kuileta ikuwe serious. Sasa mbona unaiweka?
Unajua, by the way, nimeiwaza sana.
Sasa mbona inakuwa serious?
Kwa nini nikutoe? Kwa nini wewe unitoe kwa picha yako uweke ya mtoto? Kama tuna avoid his ama
Hapo sasa imeingia separation serious.
hakuna? Anyway.
Si unajua ni picha tu ita nini? Alafu unajua sasa siwezi taka tena kukuadvertise sana kwa watu.
Hapana, mbona ulikuwa unaniadvertise kama alikuwa hajakuja? Sasa kwani nimefanya nini? Nimezeeka. Nimepika.
Oh, I arrest my case.
Nimechapa.
Okay.
Hii mambo hii.
Sasa kwa hivyo unatakaje sasa?
Ah ah, mi weka we mtoto by the way tunamweka hapo wa nini?
Kwa profile yangu ni ukuwe ni wewe. Juu ni mtoto wangu.
Aonekane na nani?
Na wenye wewe unataka wakuone.
Sasa unaona ni vibaya.
Sasa wewe unataka kuonekana na nani? Unajua kuna watu by the way huwa they are not into social media.
Kuonekana na nani aje?
Kuna watu hata watakangi. Sasa kama mimi naweza kuwa niko na wivu na wewe mpaka siwezi taka kukuweka mahali. Si Facebook sikuweki, si
Ah ah, hatuongei hiyo. Tunaongea ile ulikuwa nayo. Huyu hajaweka, muache.
oh, huyo hajaweka tumwache.
Huyu muache, huyo wako sawa.
Na huyu mwenye
Lakini huyu mwenye aliniweka tangu tukipendana, tukaja tukaoana, you see, tukakaa, tukazaa kama mtoto ka kwanza, kakakuja.
Sasa kwa hivyo mimi nikiweka profile picture niweke mimi, unajua mimi uchange. Hii wiki unajua sasa niko na watoto watatu na wewe ni wanne.
Na? Mimi ni wangapi?
Sinasema niko na watoto watatu.
Eh.
Wewe si ni first born.
Okay.
Wewe ni wa kwanza.
So sasa mimi nilikuwa nimewekwa wa kwanza.
Wewe ni kuweka wa kwanza. Hata mimi interchange.
Nika expire.
Unaweza kuta asia tume expire. Hii mwezi wewe. Hii mwezi ingine msichana wa kwanza.
Mimi mbona sibadilishi?
Hii Una changingi. Unaekanga either mimi ama wewe.
Sasa ni gani iko?
Mimi ama wewe, eh? Sasa hii ni mimi niko.
Okay. Na sitoi.
Au hautoi hivi karibuni?
Nikitoa itakuwa hasa hiyo nao ni wakati huu utasikia. Lakini sasa,
Sasa unajua mi mama anaekanga baba, watoto,
lakini unajua by the way mimi ni vigumu sana uone nimeweka profile ya watoto. Uliona njikirite?
unaekanga yako, yako ama yangu, yako ama yangu.
Ni uliona njikirite aciana? Sijawahi.
Lakini kwa nini?
By the way ona ndirĩ ndeciria. Sijawahi weka profile yangu kwa ya watoto.
Ah, sasa hiyo si ni wa baba.
Na wababa, angalia profile nyingi za wababa.
Si labda wababa wawekangi watoto.
Wanaweka.
Ai, wanaekanga labda bibi na mtoto.
Okay.
Wanaicrop hivi.
Ni mũgũtwĩra.
Bibi
Kukuropu ni sawa, wewe kuropu.
bibi na mtoto.
Kuropu kwa sababu sasa mko na yeye na wewe. You see? Na hata ikiwezekana siweke kwa nyinyi wote watatu, mtakile hiki.
Hey, sasa picha pale ya watu wanne kwa picha moja.
Hamuko wengi. Wapi?
Mimi nikuwekewea hapo katikati.
Mimi sisi tumezeeka. Wewe unaweza weka kenye unataka kuweka.
Ala.
Wacha tu advise huyu mwenye anaoana huyu.
O akianza vile ameanza.
Huyu hawa wenye wamebarikiwa na mtoto mmoja hawa wapya kwa ndoa, wekeni picha ya nyote watatu. Icrop. Icrop. Mtu akiona akija akiview ile profile anaona mko nyote.
Kama kuna yenye sitataja
Lakini tiga gutwikirira kana.
sitataja huyu, lakini niliona ameweka watoto wake pale juu, alafu the husband hapa chini.
Yes.
And it was beautiful, you know.
Unaona? Yeah, it's good. Hata hayuko. Unaona? Ucio rĩu kwanja ni hey, huyo ako mbele.
Yeah, yuko.
Na uendelee hivyo hivyo. Tutenda andũ ta acio. Sasa wanakuambia ako chonjo.
Kwa hivyo sasa mimi pia nitafute hiyo.
Mimi sijasema. Najua inatokaga kwa moyo. Moyo unasema. Sasa ukisikia hayo.
Lakini ndoa ni interesting
Ndoa ni kitu tamu.
sana.
Yeah, it's very sweet by the way.
It's very interesting.
Ndoa ni tamu mkikubalia ikuwe tamu.
Yeah.
Yeah, na mkivuruga itawavuruga.
Mkijua kwanza mkielewana kwanza ndugu yako.
Unajua kitu cha kwanza baby, kitu cha kwanza mtu kabla hajaoa na hujaoana ni vizuri uwe rafiki.
Yeah.
Uwe bestie. Wewe oa bestie. Usioe serikali. Itakuvamia. Wewe mtu oa bestie.
Mwenye mnaweza,
Bestie hata mkikosana kwa nyumba hamwezi mkakosana kipindi kirefu.
yeah.
Ya hapana, mtakosana kwa kipindi tu
Kwanza hata mtaulizana nini sasa tunaulizana?
alafu hizo shughuli ziishe.
Nini tunaulizana?
Hizo shughuli zikiisha, alafu kulingana na vile miaka inaendelea mnapata zile mambo mlikuwa nazo mkioana ya ujinga ujinga.
Lakini kukwaruzana huwa ni lazima. Mwaka wa kwanza ndio na mwaka wa kwanza wa ndoa lazima watu wakwaruzane, tusidanganyane.
Sasa si ndio hiyo, sasa si ndio hiyo mpya. Ndio hiyo mpya, ndio hiyo mpya.
Usidanganywe na mtu.
Ndio hiyo mpya.
Lazima mwaka wa kwanza.
Na tunaenda kanisani.
Ai tena tu kabisa, na mnasema Yesu ni Bwana.
Ndio hiyo.
Lakini mpaka mvurugane, kwa sababu sasa huyu anakuja na zake na wewe unakuja na zako, na sasa unaona kama hizi sikuwa najua, wewe na unasema hizi nazo umetoa wapi? Lakini sasa hivyo ndivyo mtu yuko. Unajua?
Uwe na huyu mtu huwezi kubadilisha.
Alafu mnazileta pamoja, mnakuja hivyo, Moto mnagongana, mnagongana, lakini by the end of the day mnakuja sasa mnajua ni nini kinafurahisha mwenzako.
Moto paka wake. Utawaka. Si unaona sasa kama sisi tuko hapa. Tuko hapa na tuko kielelezo kizuri. Kwa sababu sasa si eti ni kuokoka tu, hapana. Mikwaruzano inakuaga.
Lazima hata kama anaongea na lugha.
Ni nai.
Mpaka.
Mikwaruzano ilikuaga na watu wanakomaa kulingana na vile wanavyoendelea, kulingana na vile Mungu anawabariki na watoto.
Yeah.
So na maisha yanaendelea na yanakuwa matamu. Ya, yanakuwa matamu. Ndoa ni tamu.
Lakini watoto wasiingie hapa. Watoto wasiingie katikati. Hata ukiona kwa profile picture,
Watoto kuingia ni kusema nini?
as in kama some for instance, unajua kuna marriages nyingi na hiyo ni topic maybe for another time. Unaweza kuta ninashikilia sana watoto, ninasahau mpaka hoja zako. Sana sana huwa inaangukia kwa wamama, hiyo sitakataa. Kwa sababu sasa unaona hawa
Majukumu.
watoto hawawezi kuna ya majukumu inakuwa nyingi, lakini sasa si huku Kenya ndio Afrika.
Una
Afrika ndio hii kitu huwa ina affect sana wamama, kwa sababu wanaume wameweka, hiyo ni topic for another day. Wanaume wameweka wao ni vichwa na wao kuna kazi hawezi fanya, unaona? Yeye anajua kazi yake ni kwenda kazi, Kuprovidea familia.
Kwa hivyo baba anakaa na njaa.
Sisemi akae na njaa.
Eh.
Si ndio sasa itabidi amekuwa starved kwa sababu sasa unakuta mwanamke amekuwa overwhelmed.
Mm.
Majukumu yanakuwa too much.
Mm.
Huyu mama unakuta ndio huyo aende shamba, sijui ndio afanye nini ng'ombe, sijui aangalie watoto, sijui afanye nini, alafu by the end of the day, sasa hiyo ndio itakuwa mwisho. Turudi, unataka turudi tu pale pale. Kuchemshia mwanaume maji, kumpelekea bafu, sijui akuje umpikie, umchemshie chakula, sijui ufanye nini, na by the end of the day bado. Hiyo ni topic ya siku ingine.
Mimi hata sina maoni.
Kwa sababu majukumu mpaka watu wasaidiane.
Nimekaa kimya. Ningoje uamuzi wa koti.
Na wewe hujui venye nilifurahia sana kwa sababu huku kunafunza sana wanaume.
Mimi nimefunzwa. Mimi nimefunzwa nini?
I cannot compare.
Ah, ngoja baby, ngoja ngoja. Ngoja.
Hiyo
Unajua tuko kwa kamera. Tuko kwa kamera, tuko live kwa kamera. Tuko live kwa kamera. Ni nini nimefunzwa na Ulaya Kenya siku ninafanya nyumbani?
ai, hiyo story, hiyo ni topic ya siku ingine. Eh? Hiyo ni story ya topic ingine.
Na udanganya watu.
Hakuna kitu nadanganya. Kwa nini danganya? Kwa nini danganya?
Hiyo siku ingine kipindi nitatoroka. Utafanya peke yako. Kuja kunianika hapo.
Kwa nini? Mimi hata sikuandiki na si ati tunaongelea kuhusu wewe.
Mm.
Tunataka tusaidie. Kuna ndoa nyingi sana, wacha nikwambie, zingine zinachangiwa kwa sababu ya hiyo kutosaidiana majukumu. That is one.
Mm.
Kwa sababu una feel kwani ni mimi sina life.
Na sasa kama hivyo ndivyo system.
Na ndio unakuta my dear,
Na kama sasa hivyo ndivyo system ya nyumbani iko hivyo, ni tufanyeje?
ndio nakwambia sasa, ninasema si system nyumbani, hiyo ni kitu watu wamejiwekea kwa akili zao.
Sikujiwekea ni system.
Si system.
Ni system.
Sio system.
Baby, ni system.
Kwa sababu sikiza, na sasa hii tutamaliza.
Ni system za Kiafrika. Itaisha, lakini ni system za Kiafrika.
Hapana, si za Kiafrika, ni si wenyewe tumejiwekea, kwa sababu kama ni za Kiafrika wazazi wetu walikuwa wanafanya hivyo.
Ni za wapi?
Hata ni nyanya yangu hivyo ndo walikuwa wanafanya.
Anafanya nini?
Anakaa kwa nyumba, babu anafanya nini?
Mm.
Anatafutia familia, sawa? Lakini baba yangu yeye alikuwa anaenda kazi, na mama yangu pia alikuwa na tubiashara twake,
Mm.
angekosa biashara. Sasa saa hii mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi, unaona?
Mm. Mm.
Na hiyo time mama alikuwa anafanya kazi, hangeweza kufanya kazi na bado aangalie familia. Ndio kukakuwa kuna msaidizi.
Mm.
Mtu wa kazi anakaa na sisi, anatupikia,
Mbona alikuwa anafanya kazi mama?
ndio asikuwe idle.
So ni asikuwe idle.
An idle mind is a devil workshop. Na pia anasaidia, kwa sababu kuna vitu zingine hangeitisha bwana yake juu anaweza kufanya, ana provide.
Mm.
Baba ni anunue chakula, asomeshe watoto. Ikifika ni mama ananunulia watoto wake nguo, anatengeneza nyumba yake, anafanya mambo yake.
So tufanyeje?
Tusaidiane
Wapi?
kila mahali, kwa sababu hata Afrika saa hii kwenye tumetoka Kenya, mahali tumetoka saa hii si mabibi si ati wanakaa kwa nyumba.
Wapi? Sasa watakaje kwa nyumba na hali ndio hiyo watu inafaa wachangamuke. Si wanachangamuka watu?
Exactly. Exactly. So tuchangamke sote. Changamuka ni changamuke, tujenge boma.
Na si tunachangamuka.
Tuchangamke sote.
Wanaume wanachangamuka.
Ndio ninasema sikatai, wanajituma.
Wanaume wanajituma. Wanajituma. Tunajituma, tunajituma. Tunasaidia mabibi kazi.
Topic for another day.
Tunajituma. Eni. Kwa sababu ndoa si ya mtu mmoja.
Kabisa.
You see, ndoa ni yako na ni yangu. Watoto ni wetu. Lakini kwa nini watoto wakipigwa mzazi anateteaga watoto?
Sasa hiyo nayo ni topic ingine. Watoto wakipigwa na nani?
Mm. Na mzazi kwa mfano ukipiga watoto ninafaa ni watete.
Mzazi mgani? Kama hakuna kitu ya kutetea unatetea kwa nini? Na hufai kuwatetea. Unafaa ungoje kwanza nimalize nitaandike, halafu tukiingia kwa ofisi yetu uniambie. Na kwa nini ulichapa watoto nikuelezee.
Walikuwa na haki ya kuchapwa?
Si ni wa
Si hapo mbele ya mzazi, hiyo ni kuonyesha watoto nini? Kuwa sina ruhusa ya kuadhibu watoto wangu.
inasema hivyo.
Si ndio? Hufai nikiadhibu mtoto kwanza, hata wewe unafaa hata uongeze.
Oh. Oh, hivyo.
Si ndio?
Ikae kama ile wakati ule.
Nikiadhibu na wewe ongeza.
Akirushwa pande hii anakuja pande hii.
Una yeye akikuja na una mtupo huko.
Ah.
Si ati nikitandika wanakuja kwako naambia pole mama, achana na mamako. Ati afikiri. No.
Anaharibu.
Si ndio? Kwa sasa mtoto atakuwa anaona anaweza kimbia kwa babake. Lakini anafaa ajue hata akitoka huko akikuja huku wote ni kitu moja.
Lakini siku naona napendaga tu mama sana, hakutaki.
Hiyo sasa hiyo ni makosa.
Hataki kama mama akapigwe.
Kama mama John mamake.
Na kadadi.
Haya. No comment.
Kadadi kasipigwe.
Hiyo kuna discussion mingi sana za marriage, lakini kile kenye the key points. Kwanza ni ndoa ijengwe kwa maombi. Pili, watu wapendane. Upendo tunasema uficha nini?
Ni dhambi.
Uficha dhambi.
Makosa mengi.
Yes.
Yes.
Upendo. So watu wasisahau upendo ule wa kwanza. Ni nini kilikufanya mpaka ukasema this person is the sand in the ocean?
Lakini inakujaga inabadilika.
Nini sasa inabadilisha tena?
Sijui inabadilisha kwa nini.
Tena hakui sand.
Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa sababu sasa kama haibadiliki, mbona nikupige?
Mbona unipige?
Kama kweli haibadiliki, mbona nikuinulie mkono?
Hasira.
Hasira? Mbona siku ile sikuwa na hasira nikikuchumbia?
Juu ungenipiga hiyo time,
Ama ni hii tunasema hasa ni ya kuweka white.
ungenipiga hiyo time kwani hata ningejaribu.
Oh, kwa hivyo nilikuwa tu ni mpigani.
Si ndio?
Upigani ulikuwa ndani yangu. Oh.
Nikutokelezea sasa imetokelezea.
Nilikuwa nimeweka mask.
Juu sasa unajua umeniweka watoto watatu, umeniingiza kwa boma, niko na watoto watatu, there's no I can go.
Oh, nimekuwini sasa, nimekuwini. Nimekuweka kwa box.
Vile tu unasema society.
You can. Ukisikia imefika hapo kimbia na miguu.
Society itasema
Hii mambo ya society kusema achaneni nayo.
tumesema marriage kusimama ni maombi, msamaha,
Ni maombi, msamaha na upendo.
upendo.
Yeah.
Upendo icover everything.
Yeah.
Kwa sababu once ukikumbuka huo upendo, inayeyusha hata ile dhambi ya mwenzako, ama inayeyusha makosa yenye mwenzako amefanya.
Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Na sisi ni advocate wa marriage can work, isn't it?
Oh yes.
Hiyo tunahubiri marriage works.
Yes.
Kwa sababu hata sisi ati ni vile tume marriage iko so perfect. Hata saa hii si ati kuna wakati husikii mwenzako amekukwaza, but hata ukikanyagwa, speak it out, kaa chini, ongeeni na tusameheane, si ndio? Yeah. Maybe mtazamaji anaweza tuambia hapo kwa comment section, what do you think at times inaingia katikati yenu? Thank you for being here.
Thank you.
Na I hope mtazamaji ameshika kitu. So down there, comment, subscribe, like, and we'll appreciate it. Tuambieje?
Washare. Yeah, just share the video, comment.
Washare na wa comment.
Mnaweza mkatuambia maybe ni program gani ambayo mngependa tukaweze kuijadili, tukaweze kuongea, sababu tunataka ndoa zisimame na tunataka kusaidiana katika haya maisha ya ndoa.
Yeah. Yeah.
So mtazamaji, unaweza ukatuambia ni nini ambacho ungeona katika video ijayo tunaweza tukakiongelelea, tukasaidia wana ndoa.
Okay. Okay, from us here in our studio is bye-bye.
Yeah. Bye.
God bless you. We love you all.
Tunane wiki ijayo.
Mwah.
Bwana wabariki.
Amen.
This is the Barton's Podcast.
Bye-bye.
Bye.